Gharama hizo zimekuwa ni changamoto kubwa katika uendeshaji wa mgodi wa StamiGold, na hivyo kamati ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kulazimika kufika katika mgodi huo ili kuona jinsi gani ya kuitatua changamoto hiyo.
Tumeshuhudia hapa na tumeona kwamba kampuni tanzu ya TANESCO ndio iliyopewa contract ya kutengeneza substation ambayo kwa maelekezo ya kamati tumesema ikamilike ndani ya miezi 2 kwa sababu ni ahadi za wizara ili kupunguza gharama ambazo zinatokana na uendeshaji wa mgodi huu ambayo inafikia kwa wastani hasara ya milioni 700 kwa mwezi, ambapo tutaokoa zaidi ya bilioni 8 na milioni 200 kama mgodi huu utaunganishwa na gridi ya taifa, na hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo ni rai kwetu kwa kamati kwamba wizara yenye dhamana hii ya nishati ihakikishe inaunganisha mgodi huu katika gridi ya taifa ili kupunguza gharama za uendeshaji wa mgodi huu.
Kamati ya kudumu ya Bunge imetoa maelekezo kwamba ndani ya miezi 2 jambo hili liwe limeshughulikiwa na kukamilika kabisa, na sisi kama serikali tunalichukua, tutaenda kuongea na wenzetu wa nishati kuona kwamba jambo hili linatekelezeka, kwa sababu kufanya hivyo kunaleta tija kubwa katika uendeshaji wa mgodi kama tulivyoona, lakini pia shirika letu la TANESCO linapata fedha kwa kuweka substation hapa katika eneo hili.
Endapo zoezi la kufikisha umeme wa msongo wa taifa katika mgodi huo, mgodi utaokoa kiasi cha fedha shilingi milioni 700 kwa mwezi.
Kwa mwaka tutakuwa tumeokoa takriban bilioni 8, lakini sio sisi kuokoa gharama tu, hata TANESCO nao watapata fedha ambazo sisi tutawalipa. Kwa mujibu wa matumizi yetu ya umeme kwa mwezi, tunahitaji kutumia units zaidi ya milioni 1, ambapo gharama au charges ambazo TANESCO watapata kutoka kwetu ni takriban kwa mwaka bilioni 4. Kwa hiyo mnaweza mkaona, ndugu waandishi wa habari, kwamba kuto kuwepo umeme hapa kwanza una athari kwa mgodi, kwa maana gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa, lakini pia TANESCO nao wanapoteza fedha wastani bilioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo ujio wa kamati hii, sisi kama mgodi tumefarijika sana na tunaamini kwamba changamoto ya nishati katika matumizi ya mgodi inaenda kutatuliwa.
Awali baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo waliweza kuhoji ni sababu zipi TANESCO imechelewesha huduma ya umeme katika mgodi huo licha ya maagizo yaliyotolewa na kamati kwa Wizara ya Nishati pamoja na Wizara ya Madini kuhakikisha ndani ya miezi 2 umeme wa msongo wa taifa huo umeshafika katika mgodi huo.
Mwenyekiti, kwenye kikao kile ulikuwa mkali, ulikuja mawaziri, tukakubaliana kwamba miezi 2. Mimi nikuombe kamati yako iendelee kuwa na hasira na jambo hili, tulifuatilie kweli kweli, na kama kuna wizara itakayoleta masihala katika jambo hilo, kwa kweli tufanye maamuzi ambayo ni magumu. Lazima hawa watu wahakikishe kama tunawapa umeme as soon as possible. Hilo nasisitiza mwenyekiti.
Sasa ukijiuliza mwenyekiti, line imefika toka mwezi wa tatu hapa mpaka leo substation haijajengwa. Tumekuja leo ndio shimo linachimbwa, labda limeanza kuchimbwa juzi mwenyekiti, au jana, si ndio? Kwamba kuna wabunge wanakuja na lengo lao ni kuona hapa.
Design imebadilika na ndio maana imetokea kucheleweshwa kwa huu mradi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba pia katika kubadilisha design inabadilisha pia hata size ya transformer ni tofauti. Kwa hiyo hata ile plinth inayojengwa pale tumesubiri mpaka tukapewa vipimo kutoka kiwandani kwamba wanatengeneza plinth ya size gani ili iweze kumatch na ile transformer ambalo litakaloletwa.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.